Walisema wahenga, baada ya dhiki faraja. Faith Wairimu sasa ana kila sababu ya kutabasamu baada ya runinga ya K24 kuangazia masaibu yake wiki iliyopita. Wairimu alikuwa akichoma mahindi na babake katika mtaa wa Ngara, Nairobi, ili kutafuta karo ya kumwezesha kuendelea na masomo yake katika chuo kikuu cha Kenyatta. Kilio chake kiliwafikia wanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya wasichana ya Kahuhia ambako alisomea Wairimu, ambao waliamua kugharamia masomo yake ya chuo kikuu hadi mwisho. Tulimpata Wairimu huku akifunganya virago vyake kuelekea katika chuo kikuu cha Kenyatta kuanza safari yake ya masomo na kusahau masaibu yake ya kuchoma mahindi. Nasi tuliandamana naye hadi chuoni humo. Wazazi wake Wairimu pia waliandamana naye hadi katika chuo kikuu cha Kenyatta na hawakuficha furaha yao ya mtoto wao kupata nafasi ya kusoma.
Akiingia kwa masomo asome bila asome kwa bidii, aendelee na masomo yake mpaka amalize.
Na arĩa mamũteithĩtie makaringwo nĩ tha, Ngai amaririkane.
Faith Wairimu sasa anasema kwamba atatia bidii ya mchwa katika masomo yake ili kuinasua familia yake kutoka kwa minyororo ya umaskini na kusaidia wengine katika jamii.
Actually, I thought it like my dream was lost, but finally I've come to realize that hard work will never go unrewarded. I'm happy. I'm thanking everybody who have taken part in sponsoring me.
Alifanikiwa kupata vyeti vyake vilivyokuwa vimezuiliwa katika shule ya upili ya wasichana ya Kahuhia baada ya mkurugenzi wa masomo katika kaunti ya Murang'a kuingilia kati. Mlango wa masomo kwake Faith Wairimu sasa umefunguka baada ya kupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Kenyatta ili kuanza safari ya kutimiza ndoto zake. Dan Kaburu, K24, Nairobi.